Tumepokea majeruhi 9 waliokuwa wamepata ajali kilomita chache kutoka katika kituo chetu cha afya. Kati ya hao majeruhi 9, watatu walikuwa mahututi na walipoteza maisha wakiwa kituoni kwetu hapa kupata huduma kwa muda mfupi. Lakini katika hiyo ajali kuna watu 11 waliofariki pale pale katika eneo la ajali. Miili 14 tumehifadhi katika chumba chetu cha maiti, lakini kati ya miili 14 hiyo ipo ambayo imesafirishwa kupelekwa Mwanza 6, kwa maana wale ni wakazi wa Mwanza, na majeruhi tuliokuwa nao hao 6 walio na majeraha mbalimbali kichwani, miguuni na kifuani tumewapeleka katika hospitali ya rufaa ya Bugando na wote wamefikishwa Bugando. Ya tukio hili limehusisha waandishi wa habari. Waliofariki waandishi wa habari ni watano na dereva mmoja, lakini yupo mmoja aliyetambulika kwa jina la Tunu, kwa jina la Tunu. Ni pili mwandishi wa habari yeye amepata majeraha, tumempeleka Bugando. Kuna majina aliyopoteza maisha. Kwa hiyo maisha hapa kuna Joel Shani mwandishi wa habari, kuna Steven Msengi, kuna Husna Milanzi, kuna Beli Ngapemba, huyu ni afisa habari, kuna Anton Chua mwandishi wa habari, lakini pia kuna dereva anaitwa Paulo Silanga. Hao wengine ni watu waliokuwa katika hiyo gari ambayo imehusisha ajali, hizo gari mbili ambao ni Lukanya Maduka, Agnes Nyerere, Doto Dosa, Anastasia William, Emmanuel Pastori, Samuel Ibrahim na Rusia Saka. Hao ndio waliopoteza maisha, ambao idadi yao ni watu 14. Taarifa za awali zilizopata kwamba wamefikishwa Bugando wakiwa salama na majeruhi yao wameanza kupata matibabu. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji kujua hali zinaendaje kadri ya kupata matibabu wakiwa Bugando. Utambuzi wa miili yote umefanyika na wote wametambuliwa, na tayari uchunguzi wa miili umefanyika kutumia madaktari wa kwetu sisi pamoja na polisi. Kwa hiyo yote imetambuliwa na ndugu na tayari baadhi ya miili imeshaanza kuchukuliwa na ndugu kwenda katika makazi yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.